Mimi nimekwambiaje? Siwezi kufanya kazi ya 300,000. Hata kama 350,000 siwezi kufanya kazi hiyo. Ndugu yangu mimi nina degree. Unasikia? Mimi nina degree na elimu kubwa na GPA ya 4. Sasa nifanye kazi ya 300,000 sasa sikujidhalilisha huko? Eh, siwezi kufanya hiyo kazi kabisa. Hapa tu angalia watu wenye elimu ya chini. Mimi nimeteseka sana, nimepambana sana. Kusoma kupata hii degree. Alafu tena nje kufanya kazi ya 300,000, 350,000. Hata hao vijana ambao wana inspire sasa hapo darasani watanifikiriaje mimi? Wanateseka, wanakesha usiku waje kufanya kazi 350,000. Hivi vitu ndio vinaendekezwa. Sisi tukilegea hata madogo watajua kuteseka. Sisi tunatakiwa tukaze. Ukipata kazi ya milioni nitafute, naweza nikafanya kazi. Hamna, sio kama hamna, ndio maisha, yani ndio hivyo, ndio tofauti mtu aliosoma na asiosoma. Sasa kama tukifanya hivyo, mtu asiosoma anapata 350,000, mtu aliosoma 350,000. Kuna haja gani sasa ya kusoma? Itakuwa haina haja kukaa darasani sasa. Yaani mimi nikae darasani nihangaike nisome nitoke level moja kwenda level nyingine, nipate awards, certificate na vitu vingine, alafu tena mimi nije kufanya kazi 350,000 mshahara kwa mwezi mzima nakaa 350,000. Ah, hiyo siwezi kufanya ndugu yangu. Eh, hiyo siwezi kufanya. Ah, basi poa. Poa. Na pengine bwana zalisha sana elimu sasa. Ah, sister.
Gesi hakuna, umeme zamu yetu, na hatujui hapa hela tunapata wapi. We huna, mimi sina. Chakula tukila sawa, tusipokula sawa. Unakataa kazi ya 300,000. Wenye taka wametoka kupita mchana hapa, hatuna hela. Mwisho watatupeleka serikali ya mtaa. Hauna kazi ya maana ambayo hii unasema nitapata hii kwa wiki, hii kwa mwezi. Hauna ile hela maalum kwamba mimi napata hela hii. Unakataa kazi ya 300,000. Sawa, una digrii, digrii italipa umeme, digrii italipa maji. Kwa kuongea tu digrii ishalipa maji, ishalipa umeme, ishalipa taka, ishalipa ulinzi shirikishi, kila kitu ni hela.
Lakini sister, vitu vingine tutakuwa hata mimi nionee huruma. Yaani mimi nihangaike kusoma form 4, form 6 niingie mpaka degree tena nipo 300,000. Sister, hata mwenyewe ningekubali kama ndio hivyo. Hawezi kukubali, hii ni kudhalilishana. Umeona? Mimi kama ningekuwa sijasoma mimi ningefanya hizo kazi, lakini sister natakiwa univumilie, mimi nitapata tu kazi. Lazima nitapata kazi. Mimi najipea 4 sister. Kazi lazima nitapata. Lakini niweza kufanya kazi 300,000 na 400,000 hizi. Alafu unaenda wapi 300,000 na 400,000? Unafanya nini 300,000? Eh?
Sasa ukikaa hapo ndo utakuwa unapata faida gani?
Lakini
Muda unaenda, umri unaenda. Wakati huo huna hela kama guarantee hii hapa, labda kuna sehemu tunachukua kodi tunatumia. Sasa tunakuwa tunapata wapi hela ya kutumia na matumizi? Watu watatuvumilia siku zote tu ili mradi wewe upate kazi.
no.
Tutumie umeme wa wenzetu tu, sisi tusilipe umeme. Kuna nani atakayekubali hapa?
Lakini sister mimi
Njaa inavumilika? Mi sina mume, wewe una mke. Wewe ndo afadhali una mke, mi sina mume na kutegemea wewe kakaangu. Sasa wewe ukisema unakataa kazi, mwisho wa siku tunaishije? Labda tujiulize wenyewe sasa.
sio kama kazi sita. Sio mimi sio kama kazi nakataa.
Tunaishije?
Hapana. Ila kuna kazi ambazo zinanizalilisha mimi sister, uliko uelewe hilo swala.
Wakati una hela hapo unazalilika uzaliliki, au tunazalilika tuzaliliki, tukija kudaiwa hela umeme? Au mi kazi yangu kugombana na watu tu kila siku, tutatoa tutatoa tutatoa, mwisho wa siku watakata umeme, kiza tutakaa hapa, inakuwaje? Chakula kiza tutakaa, si hatuna hela umeme, wakate tu chakula inakuwaje?
Mimi sasa
Labda uniambie wewe, tutafunga miaka mitatu minne, wakati wewe bado hujapata kazi.
wewe nivumilie, wewe pambana pambana tupate msosi tule. Ila wewe nivumilie, mimi na mimi nitapata kazi. Umeona?
Kupambana pambana ndo nikaingia mikopo ya watu, ili mradi sisi tule, tunairejesha na nini?
Sasa sio na hela.
Nisikilize nikwambie, maisha ya mtaani tofauti maisha ya shule. Haina maana kwamba elimu yako wewe ndiyo kipato chako wewe utakachokipata. Maisha ni bahati, yaani huku mtaani maisha ni bahati. Sisi wenyewe watu ambao wengine wamesoma hawana kazi, na wapo wengine hawajasoma wana kazi, na wengine wana hela na hawajasoma, au tuseme darasani walikuwa wa mwisho, walikuwa vilaza, lakini leo hii wana hela, wana magari huko mabarabarani, tunapishana nao. Usikariri hayo maisha.
Hayo maisha yalikuwegepo ya kwamba mtu mwenye elimu ndio mwenye maisha mazuri, ndio mwenye kazi nzuri, lakini maisha ya sasa hivi hayako hivyo. Unatakiwa ufanye kazi ile ambayo sasa hivi umeipata, alafu hayo maisha au hiyo kazi utaipata wakati uko kwenye kazi nyingine. Kwanza unatakiwa ukubali hii kazi, wakati unasubiria kazi nyingine upate vishilingi mbili tatu vya hapa na pale. Sasa utakaa huna vocha, dada, sina vocha, mimi nakaa tena, tutakopa mikopo yote mpaka hao Tigo watakataa kutukopesha. Haya, sasa hivi ikitumwa hela tu hapo inakatwa, kuna madeni huko kwenye simu. Tunaishi maisha gani?
Ya nyuma sana. Yaani Saidi amefeli form 4 na ana zero. Lakini anafanya kazi kiwandani analipa laki hizi 400,000. Mimi nimekomaa shule kabisa, nifaulu, nimepata matokeo mazuri, nikalipwa 350,000. Sister kweli?
Hiyo ndo bahati yako, maisha bahati, hiyo ndo bahati yako. Zero kwani kitu gani? Hayo maisha huwezi kujua. Saa ingine pale kamweka ndugu yake, kamweka babake. Watu siku hizi wana watu wao, kila mtu ana mtu wake wa kumweka nafasi fulani ili afike. Na wewe pambana kwanza, alafu huko tutafika, mdogo wangu, kwenye hichi hichi kidogo tulichokuwa nacho tutafika huko kwenye kingi. Kwanza hichi hichi tulichokuwa nacho tunataka tupambane nacho ili kufikia lengo. Hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Mbuyu haukuanza mbuyu tu, mbuyu mbuyu. Mbuyu ulianza kama unavyoona mchicha ulivyoanza, majani mawili, sijui moja, kimti, umekuwa mkubwa huo.
Basi sawa sasa, mimi nilichokufanya wewe nipe tu mtaji mimi nifanye biashara.
Biashara gani utakayoifanya wewe sasa? Hiyo biashara, biashara kubeti kwanza.
Nifungue hata duka la simu.
Ah, meo.
Umeona? Umeona? Nauza pale simu, chaja, nini, kompyuta.
Wewe kumbe unataka kazi safi kwa sababu umesoma. Ndugu yangu, hapa utachina. Hapo utachina. Kazi duka la simu. Mimi mwenyewe hela sina ya maana ya kuitegemea ni kufungulia wewe duka la simu ndugu yangu kweli.
Basi nifungue hata duka la nguo.
Vipi?
Yaani angalizie kazi ambazo kidogo hata mimi inaniridhisha na hadhi yangu ya elimu sister. Nikizalilika mimi ndio umezalilika wewe. Watu wananikuta pale anauza genge, sina nafanya nini. Jamaa huyu amesoma lakini anauza genge, aone elimu. Sasa tunadhalilika wote hapa, familia nzima.
Shida iko haudhaliliki. Unatumia chako, haudhaliliki.
Sister, sababu wewe ucheki wewe ndio maana naongelea hivi.
Hayo ndiyo maisha. Hauwezi kudhalilika kwenye kitu chako wewe mwenyewe kama mwanaume unapambana. Hakuna mtu aliyeanza tena na maisha mazuri. Siri ya watu wenye pesa wanaijua wenyewe. Siri ya mafanikio ya mtu anayajua mwenyewe. Wewe huwezi mtu tu kumuona ukatamani maisha yake, undani wake humjui. Hujui undani wake yule kafika pale, kafika fikaje. Kwa hiyo tusitake kuingia kuanza kujua maisha ya watu. Tunachotakiwa kuwa na maisha ambayo sisi wenyewe tunayamudu, ndo kitu ambacho kinatakiwa. Kuwa na maisha ambayo wewe mwenyewe unayamudu, hayakupi mawazo, hayakupi stress. Katika hayo maisha utakayoyaishi, lazima utakutana na watu ambao watakuvusha hapo ulipo, utaenda kwenye hatua nyingine.
Basi sawa. Ongea basi na Masaidi tupate mkopo, tufungue hata supermarket, mini supermarket ndogo. Tunaweka vitu vya kula pale, tunaweka nini snaps hizi, nini kila kitu tunaweka pale, vyakula nini, mchele, si supermarket kama frame mbili tunafungua, tunapiga hela. Umeona?
Wewe unataka mimi niende jela? Wewe naona unataka mimi niende jela. Hiyo hela supermarket mimi ninaitoa wapi? Nikakope nitaweza kulipa kweli?
Sasa tutafanyaje sasa? Kama kile tunakataa, mimi nafanyaje sasa?
Pesa ya mkopo sio ya kwenda kuanzisha biashara, pesa ya mkopo ya kwenda kuiongezea biashara yako iwe kubwa. Siwezi kwenda kukopa. Kama hutaki hiyo kazi ya 350,000, basi mimi nitakuwa nishashindwa sasa.